Si unaona ni safi? Mimi nashukuru hiyo. Mambo ya widows, gavana unaitanga watu pale kwako, wale wamama wamekufiwa na bwana na wale single mothers, ndio? Single mothers nione kwa mkono, wako wapi? Wako wapi? Hao wote ni mabibi wangu, sababu Biblia imesema bwana akikufa ama ametoroka, Biblia imekubali upate bwana mwingine. This power. Sasa governor, tumeregister hapa na tunataka hawa mama single mothers next time ukiita widows pale na single mothers, watu wa Kahawa Sukari wakuwe hapo ndani. Wamatangi power. Nikimaliza mambo ya hospitali, tulifanya launching pale na mambo iko kotini, utaongea hiyo. Na mimi nataka kuhakikishia watu wa Kahawa Sukari hapa leo, wale viongozi mumechagua wote wanauza shamba yenyu wakienda. Na hii serikali tuko naye na gavana Wamatangi tumewakalia kweli kweli. Pale parking tumerudisha na walitupeleka kotini. Kotini siogopi. Hata next week nimeona message hapa, tuko kotini. Pale tumefanya launching, wametupeleka kotini. Siogopi kotini, tutaendelea pale kwa jua kali pale tumeweka sign opposite next Nema, hiyo tumerudisha na imerudi kwa Kahawa Sukari. Pale garage nimerudisha na hiyo mzee nimefukuza huku. Nimewekea watu wa mechanics wafanye kazi hapo. Hakuna hii mwaka 5 mumenipea, hakuna shamba yoyote ya Kahawa Sukari itachukuliwa. Power. Sasa kama wanatafuta shamba, si waende tu, unajua Ruto alisema waende wapi? Mbinguni, waende watafute shamba, lakini si hapa Kahawa Sukari. So case tutapata na tutaweka hiyo hospitali. Alafu ya mwisho governor, mimi nashukuru sababu kwa wakati huu umeniandikia watu 14. Tuko na watu permanent, watu 4, na juzi umepatia mimi casual 10. Hao ni watu wanakula mshahara leo hii kwa ofisi ya governor Wamatangi. Governor power. Sasa mimi nimemaliza, nataka kusema mambo ya basari. Governor, wakati tukwa tumeingia kwa kiti, tulikuwa basari ilikuwa nakuja hapa milioni 1 kwa mwaka, na hawa wako naona basari walikuwa napeana kimapendeleo, ki girlfriends, lakini mimi governor napatia watu wa sukari na mabibi wangu. Hawa wa single mothers, hawa ni mabibi wangu na wapea basari. Wangapi wamesaa gusa basari? Nione kwa mkono hapa hapa hivi peke yake. Governor, ile mpangilio niko nayo, wakati niliingia nilisema hivi, basari Kahawa Sukari, mwenye anagusa basari ni ya mtoto yake. Hakuna hapa huwezi kuja ati ni rafiki ama mtoto ya auntie ama mjukuu. Mtu anakuja na ID yake na birth certificate ya mtoto. Si tunafanyaga hivyo? Na kila mtu anapata basari. Mimi basari tunapeana wapi? Muonyeshe governor penye tunapeana basari. Governor, basari ikikuja naweka tent pale. Inararua hapo, tunapeana basari yetu hapo mchana. Kama leo hii natangaza vizuri, form tuko naye governor ametuletea, governor mwenyewe, governor power. Wednesday. Wednesday, sema Wednesday. Saa 2 asubuhi tupatane pale. Lakini nataka kusema hivi, kama ulipata basari ya kwanza, si ndio? Hautapata hii basari. Mtu alipata ya kwanza atakujia basari, na mwenye hajawahi pata. Na mwenye alipata juzi 2 months ago usikuje, sababu kila mtu tunataka apate. Si tukue tu fair, free and fair. So mwenye alipata ya kwanza na mwenye hajawahi pata mtapata basari. So mimi nilikuwa namaliza nikisema basari tumetoa, governor ametoa basari kutoka kwa milioni 1 mpaka 1 million to 1.4 million. Na hiyo basari tunapeana kwa mwaka mara 4.
Inamaanisha watu wa Sukari mlikuwa mnapata milioni 1 kwa mwaka moja. Leo hii mnaenda kupata karibu milioni 5 kwa mwaka moja. Tunafanya kazi ama tufanyi? Si tunafanya kazi? Sasa mimi nataka kupatia nyinyi homework, nikaribishe governor. Homework ile napeana ni hii. Mnakumbuka vile nilisema wakati mlinichagua? Muniombee nani? Mungu atupatie uongozi bora, muda bora, tusikufe wakati huu, na pia tulee watoto wetu na mabibi yetu tukiwa na gavana Wamatangi hadi 2027. Na ikifika wakati huo tutazungumza tujue, lakini ile kitu mimi najua kabla sijasema yangu, Wamatangi naona anakula miaka 10. Na hata kama mtu anipenda sana, si mtamrudisha alafu anipee kazi ya kufagia kula assembly? Si ndio? Kama munipendi, si mimi naomba yake mumpe, alafu sababu mimi ni mtu niko na bibi wengi, anipee kazi kwa county nikuwe nafagia. Mtaniwacha? Wangapi watachagua this na governor Wamatangi hiyo mwaka inakuja nione kwa mkono? Ni ule mama peke yake, lakini vile umeinua mkono yako hata Mungu amekuona. Mimi nakaribisha governor. Governor, chenye nimeongea vibaya unisamee. Kama nimeongea vibaya unisamee. Wananchi, kama nimeongea vibaya unisamee, sababu najua nimesema niko na bibi wengi na unaweza kuwa unataka ukue kwa line, sasa inaweza leta shida. Lakini Biblia inasema wakati wa mwisho ya dunia mwanaume mmoja bibi ngapi? Lakini si lazima ulale hapo, unampatia basari, unampatia kasi, unampatia unga na pesa, si ndio? Asanteni sana gavana, karibu. Gavana, si usimame.
Haya, asante. Wana Kahawa Sukari, hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Tusalimiane kwa salamu zake Mwenyezi Mungu. Hata mimi nawapenda sana kama Odhis Power. Huyu jamaa wetu ni jamaa mzuri huyu Odhis Power. Wacha huyu Odhis. Unajua hata kama kulikuwa na watu wengi kiasi gani, huyu jamaa hatukukosea kuchagua huyu jamaa ama namna gani? Najua mimi nilisema mara mingi na mimi huongea ukweli ya kwamba ya muhimu kuangalia, tuachane na mambo ya ukabila. Sisi hatuwezani na ukabila. Sasa hii kaunti ya Kiambu, kaunti ya Kiambu haswa hapa Kahawa Sukari, tuko jamii zote kutoka nchi nzima. Sasa huyu, ile kitu ya muhimu kuangalia ni roho ya mtu, ama namna gani jameni? Na mnakumbuka wakati nilikuja hapa kwa kanisa nilieleza watu, huyu Odhis Power wako na kitu ingine tofauti sana, wanasiasa wengi hawana. Unajua yeye Odhis Power anaweza kosa hiyo kizungu mingi ya kuongea, si mnajua namna hiyo? Anaweza kosa hiyo maarifa mingi ya kuoneshana kama yeye ni jamaa mwenye ako na staili mingi. Huyu jamaa anaweza kukosa kuonekana kama ako na maendeleo mingi, lakini roho ya Odhis Power anasemanga ile kitu iko roho yake, ama namna gani jamani? Hata akiongea kwa Kiswahili achanganye na Kijaluo ama aseme nini, lakini anasema kitu ya ukweli kwa roho yake, ama namna gani jamani? Kwa hivyo huyu jamaa mimi hata kama wakati tunafika huko tukitafuta kiti na najua tunataka maendeleo hapa, huyu jamaa ni jamaa mzuri. He's a good man. Na kwa vile hii dunia hii Kiambu yetu sasa mimi nimeshajifunza. Wakati ule uliopita uchaguzi ule mwingine tulichagua Muhindi kule Juja na alikuwa MCA wetu. Hapa tulichagua Mjaluo mbeleni, si ndio? Kule tumechagua, hapa tumemchagua Mluhya. Hapa hapa. Hakuna mtu hatuwezi kuchagua hapa kwenye hii kaunti yetu ya Kiambu kwa vile tumechanganyika sisi wote. Kiambu sasa imekuwa kaunti ya jamii zote za nchi ya Kenya. Sasa huyu mimi nitakuwa nikimpigia debe na campaign hapa, na ya pili mimi nitamsaidia. Kampeni yangu ya muhimu ni kusaidia huyu kazi ifanyike. Na yale mambo mmesikia nauliza hapa, mimi haya mambo yote nimekubali. Kutoka pale chini huyu alinilete. Na Odhis, wacha niwaambie, sitaki kuongea juu yake zaidi ya hayo. Lakini huyu jamaa Wakati alikuja kwangu kuongea juu ya shamba yenu hapa ya kwanza, hii hapa, hii parking iko hapa. Odhis ungefikiri ni shamba yake imeibiwa. Huyu jamaa kwanza alisikia hiyo mambo ya kubomolewa kwa ofisi na shamba, alikuwa kwa kamati kule Nakuru. Sasa mimi saa hizo niko kwa usingizi na bibi yangu saa 6 ya usiku. Lakini mimi niko na bibi moja, sio kama Odhis Power. Sasa tukiwa tumelala, mimi naona simu ya Odhis. Sasa najaribu, sasa huyu jamaa alinisumbua kutoka saa 6 karibu mpaka karibu saa 8. Ananiambia mimi niko safari governor, na mimi nasikia huko kuna bomolewa. Wenye wanaishi hapa mnajua hii watu walikuja kubomoa hapa usiku. Huyu alinisumbua mpaka asubuhi. Asubuhi niliamkia kukuja kutoa amri ya hapa na kutumana, ndio tuhakikishe kwamba hao watu tumewanasa wenye walitoroka, nikapeana amri ya kwamba hapo hawawezi kuweka kitu. Sasa ndio tukarudi naye, sasa tukaregesha ile ardhi. Nataka niwahakikishie ya kwamba hiyo ardhi, kwa vile hiyo ardhi kulingana na rekodi zangu ambazo nimeona kule kwa ofisi, hiyo ni ardhi ya jamii, ni ardhi ya raia. Na mimi huongeanga ukweli. Kama ningeona kitu kingine ningewaambia. Na mimi sinanga chuki na mtu, na sina haja ya kuchukua ardhi ya mtu binafsi. Najua kutafuta ardhi hapa Nairobi na Kahawa Sukari ni kazi ngumu. Labda kama ulipata ulifanyia kazi mingi, lakini pia kuchukua hii ya ukora ya kunyakua, hiyo tunasema la. Ama namna gani jameni? So hiyo ardhi wewe usiwe na wasiwasi, hata kama ofisi yako ilibomolewa, hiyo tutarudisha tu, kwa vile kesi ikikwisha itarudi na ukweli.